Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Mimi nikupongezeni sana kwa utaratibu mliouanza wa operation ya kukata maji na kusitisha huduma mahali ambapo pana madeni makubwa. Juzi saa 3 nilikuwa Mbeya Day, ndio? Nilikuwa Mbeya Day hapo saa 3 usiku. Kwa sababu tumeambiwa shule inabidi zifungue. Sasa pale kulikuwa kuna wale vijana wale wa JKT, wao wakawa wanatafuta urahisi wa kuchukua maji. Kwa hiyo wakatindua mahali fulani bila kumjulisha mkuu wa shule. Kwa hiyo tayari mkurugenzi wetu alipokwenda pale ikaonekana moja kwa moja kuna wizi wa nini? Wizi wa maji. Kwa hiyo nikasolve kwa namna fulani kwamba mkuu wa shule awe sasa makini na wale vijana wa JKT wawe makini. Kwa sababu tuliona wao wanafunzi wanakuja tarehe 1 na kwa pale pana ukarabati mkubwa. Tukamuomba mkurugenzi kwamba hebu arudishe kwanza huduma, na niliwaambia waanze kulipa. Jana walisema wanalipa angalau hata milioni 1. Sijajua kama wamelipa.
Bado hawajalipa.
Kwa hiyo leo hii pia nitawashtua kwamba wapunguze hayo madeni, maana wanadaiwa kama milioni 9. Kwa hiyo inabidi wapunguze hayo madeni. Lakini maeneo mengine yote nilikushatoa msimamo wangu kwamba kata maji lipa pesa, kata maji lipa pesa, ili kurudishiwa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, kwamba tuoneshe huo msimamo bila kujali aina yoyote ya binadamu. Yaani hapa Mbeya huwa pia kuna baadhi ya watu ujuaji ni mkubwa kuliko maarifa ya kawaida. Penda sana kutumia pesa. Siku kimkamata siku hiyo anatafuta namba mkuu wa mkoa, mkuu huko hapo nije nikusalimie. Unamwambia haina shida, nipo tu, njoo. Akifika hapo anamwambia nilisahau niko kwenye mazoezi Ganzo. Anajua kabisa kwamba hapa pako salama. Kwa mimi nina 100 support kwenu nyie kwamba muendelee na kasi hiyo hiyo. Lakini jambo la pili ni kuhusu hawa wanaotuibia maji. Nimeona ripoti ya baadhi ya watu wakubwa wakubwa tu wanaotuibia maji. Hawa watu, mwanasheria ajipange. Lazima tuanze kuziframe kesi vizuri za uhujumu uchumi ili hawa watu waweze kukamatwa. Na kama siku nyingine mnakwenda kukamata, mimi naomba niwe naongezea kikosi changu binafsi kinachojitegemea ambacho hakitatoa taarifa huko. Chenyewe ni kwamba mkifika pale mkagundua kwamba ni kweli kuna wizi wa maji, mimi sheria yangu inaniruhusu kukamata. Namwambia tu RPC pale pale mlipo, naambia RPC sasa nenda mahali fulani kanichukulie watu fulani. Hasa siku ya Ijumaa ndio nzuri. Ijumaa ile watakesha Ijumaa, watakesha Jumamosi, watakesha Jumapili, Jumatatu mahakamani. Si umeelewa ndugu zangu? Hiyo haina dhamana hiyo. Dhamana ni haki ya mtu. Wanasheria wanajua. Lakini sio kila kesi ina dhamana. Si mnaelewa? Sio kila aina ya kesi na nini ina dhamana. Kuna madubasha mengine kama uhujumu uchumi na vitu vingine, dhamana yake sidhani kama inatolewa kienyeji. Kwa wakati fulani ukikuta unakwenda mahali pazito pazito, wewe niambie tu, alafu kisha fika pale kuna vijana watakuja wakiwa wamevaa kiraia, watafanya kazi yake vizuri. Kwa sababu lazima adabu irudi, watu wajue kuna dola na kuna mihimili ambayo inajiendesha kwenye nchi. Woga woga umeshapitwa na wakati. Mimi niliwaambia, mimi kama mimi woga si ulielekea wapi sielewi. Nakumbuka nikiwa form 1 au form 2 nilikuwa naendesha baiskeli kilomita 20 kwenda kubeba unga nyumbani. Na kulikuwa ni msitu mnene, nilikuwa naendesha baiskeli kwenda kurudi. Nakutana na manyoka, nakutana na masimba, nakutana na vitu na vitu gani. Sasa ule uoga uliishia pale. Kwa hiyo huku watu kiniambia nakuua leo, nakwambia wala haina shida. Uwa tu. Naamini huku, naamini kwamba kabla hujaniua nitakuwa nimeshakumaliza mwenyewe. Na hii misemo watu wanasema mkuu wa mkoa dikteta.
Mimi siwezi kuwa dikteta. Yaani wewe uniue alafu mimi niseme njooni watu wa sheria mnisaidie. Haiwezekani. Kwa hiyo naomba na nyinyi wenzangu wote hofu muitoe, ila hofu iendane na haki. Usimuonee mtu yote. Bili yake ni shilingi 2000, muandikie 2000. Maana malalamiko ya hapa nyuma yalikuwa bili kuwa kubwa kuliko matumizi. Sasa hakikisheni sana wale wasoma dira, mnachokisoma kinakuwa ndicho hicho. Kwa hiyo nimekuja tu kutoa msimamo hapa kwamba kwa mtu yoyote, kwa sababu maji ya visima inabidi upate kibali kutoka bonde, si ndio jamani? Si ndio hizo sheria zinasema hivyo? Sasa jambo la kwanza, bonde mtusaidie kujua watu wote wenye visima wana vibali. Kama wana vibali, bonde mnatudondosha. Niwaelezeni tu kweli, kama hamna vibali, bonde mnatudondosha, ambao ndio sheria imewataja. Lakini jambo la pili, kile kisima ujenzi wake kinahitaji kibali kutoka kwa mkurugenzi wa jiji, kama ni hapa mjini. Kama hawana kibali, maana pia mkurugenzi wa jiji anatudondosha. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Na lazima utoaji wa kibali wa kisima uendane pamoja kwenye kikao cha pamoja kati ya mamlaka ya maji ambayo pia wanatoa huduma na nyinyi watu wa bonde ambao mnatoa vibali, ili mjue mnataka kupeleka kisima kwenye eneo gani, ili pia mtu wa maji huyu aliyepeleka maji ya kawaida akupe data. Je, pale pana upatikanaji wa maji kwa namna gani haya ambayo yanatolewa na mamlaka? Je, pana umuhimu gani sasa wa kuchimba kisima? Na je, kuna maji yanakatika katika kwa namna ipi, ili muweze kuruhusu? Pengine mnaweza mkashauri hata location ya kisima ili kuzuia wizi wa maji. Sasa unakuta bomba la maji limepita hapa, kisima kiko hapa. Anachofanya anatobolea tu chini huko, anajaza huko, anafunga huko. Mita yetu au dira yetu haisomi kwa muda hata mwezi mmoja, inaonekana maji hayatumiki. Ukimuuliza sasa mimi na kisima. Kwa watu wa namna hiyo ambao dira zetu zinaonekana zinakwenda kimkwamo mkwamo, fanyeni operation ya kwenda kukata maji na kuchukua maji yenu siku hii ya kuanzia leo mpaka baadaye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi tuna coverage ya asilimia 88.8 ya huduma ya maji safi kwa jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi, lakini pia tuna coverage ya asilimia 14.4 ya maji taka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina uwezo wa kuzalisha maji takribani lita milioni 45 mpaka lita milioni 48 kwa siku, wakati mahitaji halisi ya maji kwenye jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi ni takribani lita milioni 63. Kwa hiyo tuna upungufu wa maji karibu lita milioni 20 kwa kila siku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mtandao wa maji takribani kilomita 767.3 wa maji safi, lakini pia tuna mtandao wa maji taka takribani kilomita 132.2 ambayo ni sawasawa na asilimia 14 ya wakazi wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna wateja 66,278 ambao ndio chanzo cha fedha, na katika makusanyo yetu tuna uwezo wa kukusanya takribani milioni 900 mpaka bilioni 1.2 kwa kila mwezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema kwamba tuna watumishi 226 na watumishi 64 ni wanawake na watumishi 165 ni wanaume, na tuna vyanzo, jumla ya vyanzo 15 ambavyo vyote kwa pamoja vina uwezo wa kuzalisha maji takribani lita milioni 51,446. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna changamoto mbalimbali ambazo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inazipata. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wateja kutolipa bili zao kwa wakati, na changamoto ya pili ni wateja wengi kutuibia maji. Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri naomba nilifafanue. Wateja ambao wanatuibia maji kwa asilimia kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wateja ambao wamechimba visima ambavyo visima hivi wanasingizia kwamba wanatumia visima vyao, lakini mara nyingi wamekuwa wakituibia maji kwa kusingizia wana visima vyao. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uharibifu wa mazingira ambao unasababishwa sasa upungufu wa maji kwenye vyanzo vya maji. Kama nilivyosema kwamba vyanzo vyetu vya maji vina uwezo wa kuzalisha maji takribani lita milioni 51,446, lakini mpaka sasa hivi tunazalisha lita milioni 45 mpaka lita milioni 48, na hii imepungua kutokana na vyanzo vya maji vingi kuvamiwa na shughuli za kibinadamu zikiwa ni kulima pamoja na shughuli zingine za ufugaji na upandaji wa miti na kadha wa kadha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili la uwizi wa maji ambalo ndio kubwa ambalo na mara nyingi limekuwa likifanywa na watu wengi wa mahoteli pamoja na watu wenye magesti na kadha wa kadha, na hili linasababisha kushuka kwa mapato kwa mamlaka, ni kwa sababu kiasi cha maji ambacho tunakizalisha sio kile ambacho tunakipeleka kwa wateja na kutulipa fedha. Na hao wateja wamekuwa wakisingizia visima kwamba tuna visima, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni nini ambacho madhara ya kutumia visima hivi? Visima hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza moja, hawa wateja wakiwa na huduma za aina mbili, wanakuwa na huduma ya maji yetu na huduma ya maji ya visima vyao. Kwanza hivi visima wanapeleka maji, wanatumia na wateja wao kwenye shughuli zao. Haya maji hawayafanyii matibabu ya aina yoyote, ambayo ni riski sana kwa matumizi ya binadamu. Lakini maji yetu ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tunayafanyia matibabu na kumonita quality kila siku. Kwa hiyo sasa kuna hatari kubwa sana ya kusababisha matatizo, ni kwa sababu hatujui maji hayo ambayo wanayatumia yana ubora gani. Sasa kingine ni kwamba visima hivi sasa vinawapelekea hawa wateja kusingizia kwamba wana visima na wakati huo huo wanatuibia maji yetu. Na hii inatusababishia mapungufu makubwa sana kupata fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni nini ambacho sasa tumekifanya ili kukabiliana na changamoto hizi? Moja, hili la visima. Hili la visima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekubaliana kwamba wateja wawe na huduma ya aina moja. Kama wameamua kuwa na visima vyao, basi wasiwe na huduma ya maji yetu, ili inapotokea tatizo la aina yoyote ijulikane kwamba maji yaliyosababisha tatizo ni maji ya visima vyao ambayo hayafanyiwi matibabu ya aina yoyote. Lakini pia ili wasiweze kutuibia maji yetu ni kwa sababu wanasingizia visima, na ndio maana wanaenda kutuibia maji yetu. Lakini hili la vyanzo vya maji tunaendelea na wenzetu wa bonde kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji. Wewe ni shahidi, mwezi wa tatu tulipanda miti kwenye maeneo mbalimbali ili tuweze kuhifadhi hivi vyanzo vya maji ili viweze kuwa salama.
Leo hii umetupa nguvu ya kufanya kazi yetu, kazi ya bodi, kazi ya kusambaza maji kuwa yenye neema. Tunapojua tu kiongozi wetu wa mkoa tuko pamoja katika hili, sisi tumefarijika sana. Hotuba yako ilikuwa ni fupi, lakini umejielekeza na umetuelekeza na umetupa maagizo tuyasimamie. Na hili lilikuwa ndio tatizo kubwa mkuu. Na sisi tunakuahidi kabisa yale ambayo yanakuja kwa njia ya bodi tutayasimamia kikamilifu. Hatuwezi kukuangusha kwa sababu umetupa nguvu, tumezaliwa upya leo. Tunakushukuru sana sana na nikutakie kila laheri katika majukumu yako yaliyoko mbele. Karibu sana tena idara ya maji. Asante sana.